Gavana Kimani Wamatangi kwa kuhangaisha shughuli zao kwa kutumia mahakama. Madiwani hawa wakifichua nia yao ya kuandika tume ya huduma za mahakama JSC kuingilia kati swala hilo ili watekeleze majukumu yao kwa urahisi. Kilio chao kimejiri baada ya spika wa bunge la kaunti ya Kiambu Charles Thiong'o kuthibitisha kupokea amri ya 9 kutoka mahakama kuzuia kujadili kwa hoja mbalimbali katika bunge hilo la kaunti ya Kiambu.
Pesa tulipitisha ya Ward Fund, hawa MCAs walikuwa wanataka milioni 25 kwenda juu, lakini wale wenzetu nominated wakatumiwa ikapita milioni 10 kwa kila ward. So tunaona tunakuwa short changed kama wale elected MCAs kwa sababu hatupewi nafasi ya kuwakilisha watu wetu vilivyo.
Gavana amechukua watu wadogo wenye wameteuliwa ama wamekuwa nominated akawatumia kupitisha sheria zenye hazifai katika hii kaunti yetu ya Kiambu. Kitu ya kwanza, hawa watu wanaga responsibility na watu wa Kiambu kwa sababu hawajapewa ile responsibility na hawa watu, so wanaweza fanya kenye wanataka.
Kuna kitu haiendelei mzuri hapa Kiambu kwamba mahakama ya Kiambu imeweza to hold the assembly hostage. Ati kila kitu wakati tunataka kufanya kitu bunge kuna kuja court order ambayo inasimamisha, na tunataka kuuliza Judicial Service Commission iweze kuinvestigate what is happening hapa Kiambu ili bunge yetu iweze kuwa huru.
Mji wa Rongo ulitumbukia katika vurugu baada ya